Bash, ni time ya D-Tech mzee wangu.
Yeah.
Leo it's Monday na tunajua ni siku ya kupata maarifa kutoka kwako kuhusiana na teknolojia.
Yeah.
Leo kuna nini kikubwa ambacho umekiona kwenye teknolojia?
Kunani?
Nitaomba baadaye DJ anipe ngoma fulani hivi ambayo imetrendi kwa mwaka huu mwanzoni kabisa.
Yeah.
Wanasema mwaka wa kufosi. Sasa hiyo yani dayo mwaka wa
Dayo.
Sawa, mwaka wa kuforce
kufosi kwamba utafosi chochote kile mpaka jambo liende.
Paka jambo liende.
Sasa mitandao miwili, naanza na Instagram. Instagram wamekuja na mfumo wa ad break kwamba huwezi kuendelea kuscroll zile reels mpaka tangazo lipite la mteja wao.
Ah.
Yani ina maana kama ukiwa una enjoy pale una scroll zile reels, tangazo ikishafika muda wake inabidi usubiri tangazo liishe, alafu wao wakuruhusu uendelee kuenjoy maisha. Inaitwa ad break. Ni kipengele ambacho wanakifanyia, wamekiongeza, lakini sasa hivi bado wanakifanyia majaribio.
Ad break. Wamekiongeza.
Ila kwa watumiaji wa Instagram wengi wameanza kulalamika na wengine wakitishia kuuninstall hiyo application kwamba inakuwa ni maudhi. Unajua tangazo siku zote huwa linakera.
Yeah, sana.
Kabisa, ni kitu ambacho
Na mara nyingi
Unaangalia
nakitazama.
anakujaga matangazo ambayo yanihusu mimi.
yapo yanayokuwa kama burudani, lakini mara nyingi huwa watu hawafurahii.
Mengi yanakera.
Nitateseka sana.
Sasa baadhi ya watumiaji wa Instagram wengi ambao wamekutana na hiyo changamoto wanalalamika kwamba huu ni usumbufu. Kwa nini isiwe kama zamani nini tulikuwa tunakutana zile sponsored, sasa hivi imekuwa lazima kwamba ukiwa unatazama lazima kwanza umalize tangazo lile la mteja alafu ndo uendelee kutazama hizo video.
Ah.
Kwa Instagram kama wanaforce hivi.
Yeah. Wanafosi na wameamua kufosi kweli kweli.
Ah.
Lakini hivyo hivyo pia hata kwa YouTube.
Mimi sijapenda.
YouTube pia wamekuja na hicho kipengele kwamba wanaweka matangazo kwenye seva, kwa sababu watu wengi ambao wanakutana nayo matangazo wamekuwa wakitumia extension na zile application ambazo zina block matangazo. Yaani unayafyatua kwamba yasikusumbue. Kwenye watumiaji wengi wa laptop kuna zile extensions ambazo mtu akiziweka kwenye Chrome yake inaweza ikawa inazibreak zile yale matangazo yasiwe yanaonekana.
Inakuwa ni auto blocking, sio?
Ehe, ina auto block. Kwa hiyo ina maana sasa hivi wamegundua mfumo wa kuweka matangazo ndani ya server ya video. Ina maana itakuwa kabla hujatazama video lazima ulione tangazo hata ufanye nini.
Ni lazima lipite ulitazame.
Na lazima utazame kwanza ni la mteja kwa sababu ndio linawapa maokoto hilo.
Ya kabisa. Ah.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni faida kwa wale ambao ni creators, kwa sababu watakuwa wanapata pesa kwa ulazima, ila kwa watumiaji wale ambao wana enjoy ama walaji ni usumbufu.
Sasa hapo inabidi tuanze kutafuta pia michongo Instagram.
So Dibash, faida kubwa kwa mtumiaji kama mimi ambaye naingia YouTube ama nipo Instagram kwa ajili ya kuangalia kile ambacho natamani kukiona labda kwenye page yako na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Kuna faida yoyote hapo mzee wangu?
Hapana faida zaidi ya kupata huduma. Yaani unajua tangazo linamwezesha mtu kufahamu huduma inapatikana wapi. Inawezekana pengine uko unahitaji kiatu hujui kinapatikana wapi, lakini kukutana na tangazo lile inakuwezesha wewe kujua kiatu kinapatikana wapi.
Hiyo bidhaa inapatikana wapi?
Ni sawa sawa na sisi tunavyokuwa na wateja wetu hapa tunapowatangazia biashara zao.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana ikatusaidia sisi kupata location za vitu tunavyovihitaji kirahisi. Lakini kwa upande mwingine sasa kama tangazo halikuhusu itakuwa usumbufu sana.
Ni kero. Sasa hapo kwenye YouTube wakati tunapiga story kama wiki mbili nyuma zilizopita kwenye D-Tech, shout out kwa cameraman. Mnoma huyu jamaa. Wakati tunapiga story kwenye D-Tech kama wiki mbili nyuma zilizopita, tulizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo watu wanakuwa wana benefit kupitia YouTube.
Mbadi.
Na moja ya nchi ambayo uliitaja kama watu hawalipwi mkwanja mrefu ni pamoja na Tanzania.
Tanzania, yes.
Lakini Marekani ndio kusema watu wanalipwa pesa nyingi. Right now ni lazima kuangalia tangazo kwenye Instagram ama lazima kuangalia tangazo kwenye YouTube.
Yeah.
Inaweza ikafanya ikaongezeka kiasi cha mkwanja kwa ma content creator ama inabakia ni vile vile tu mzee wangu?
Of course itaongeza kwa sababu ilikuwa tunapunguziwa kwa sababu ya wale ambao walikuwa wana yapunguza yale matangazo, kwa sababu usipoangalia tangazo limit yake ni at least mtu alitazame tangazo kwa sekunde 3 alafu ndo aweze kuskip.
Matangazo.
Lakini kama umeweza kublock ile tangazo hata hajaliona mtu, ina maana yule creator aweze kunufaika na chochote kile. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ni lazima yale matangazo ni server za video ama za vile content ambazo tunazi upload, ina maana itawezesha sisi pia hata ambao tuko Tanzania tuweze kunufaika na keki, tuseme hivyo.
Ah.
Yeah.